Waso guys, eh? This is the new church in the town. Hauendi na nguo hapa, ni shuka tu, lakini pastor ndio anavaa nguo peke yake. Si mnaona? He, nataka niwasomee comments tuone watu wanasema nini. Jane anasema mbona pastor ako nazo? Hmm? Alafu watu wanamjibu wanamwambia I also wonder with the stupidity of the congregation. Alafu anaambiwa tena brainwashing is real. Tofautisha pasta na mshirika, hivi ndio Shakahola ilianza. Pasta ni kinyongi, huwa ananyonga na washirika wake. A fool misleading fools. I just wondering, Mungu atuokoe. Haya. Kweli watu walirogwa. Haya, na pasta ako in full clothes. Hell is real. Ni siku za mwisho kweli. Na pasta amevaa ama macho yangu ni mbaya? Pasta amevaa. Wacha tujiombee kwenye nyumba zetu, kaa ndio hizi. And most are women. By the way, na mbona wengi ni wanawake hapo? Hmm? Aya, huyu anasema that's why it is said only women share same number with Satan. Women six letters same as Satan. Satan 5, women 6. Haya. Watu onyeshe sehemu nyeti sasa, but pastor ako na zake, hataki ya aibu. Mimi nataka ikifika hapo place ya kudance. Hii ni hapa kwetu kweli Kenya. Come see madness, lakini ufunike kichwa ya hawa. So hii church kichwa ndio sehemu ya siri juu naona ndio imefunikwa. Watu mko serious kweli. Ni Mungu tu pekee ndio ako serious. Kwani kuna hadi end times, eh? Not funny though. Aya, in Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. For there shall arise false Christs and false prophets, and shall shew great signs and wonders, in so much that if it were possible they shall deceive the very elect. Huyu anasema dunia simama nishuke. Siku za mwisho ndio hizi zimefika. Aya, hope roho mnataka kitu inaingia sawa, Holy Ghost fire na watu waanguke. Dunia imeisha, kwani wametoka Watu kaa hawa ndio wanalaani dunia, wanafaa viboko. Mbona pasta ako na nguo? Watu waache ujinga wa kubrainwashiwa. Mlisema ni sisi tutaenda mbinguni ama Mungu anakuja duniani? Madness. Acha nijiombee kwa nyumba. Unajua, This is madness. Aki hawa ndio tulikuwa tukisikia kuna churches watu huenda usiku bila nguo. Wameamua pia waende mchana but nusu uchi. Kwani pastor amevaa nguo? Not in Kenya. Dunia imeisha. Madness, nonsense. Hizi mawhat? Mambo yanayofanyika kwa wakati huu ni ya kushangaza. Ai, kanisa zimekuwa mob za kutisha, alafu mtu anavaa na anamwambia sio lazima. Huku sio Kenya, eschatology. Wanataka kukua. Yaani kichwa ndio muhimu kufunika wala sio mwili. Woi, Mungu kuja haraka, watu wako wazidi kupotoshwa na pastor ako fully dressed. Kwani akili unabebewa? Hata yeye avae shuka, led by example. This is a funeral indeed. Which country is this? Na mbona pastors ako na nguo? Niko na mengi ya kusema lakini I chose to stay silent. People perish because of lack of knowledge. Iko wapi? Nataka kwenda kwa hiyo church. Devil worshipping is real. Riswa. Preacher hana shuka.
Where exactly? Kuna kitu nataka kujua and it is the night. Dunia imeisha sasa. Wacheni nikae na umaskini watu wangu. Pastor anafaa kuwa hell is real. Kama hii ndio kanisa nikae kwa nyumba Sunday. Hii ni ya Pastor nani? The last days. Enyewe tutafika heaven kama tumechoka. I doubt this church. God have mercy on us and forgive us. Ama huku ni mbinguni. Aki shida watu kuwa ni gani? Dunia inaisha. Huyu pasta mbona anakaa mwingine hapo najua. Dunia simama nishuke. Hayo ni mapepo. Cult ama church watu wachunge na this kind of churches. Baba shuka usitumane, dunia imeisha. Satanic, upuzi, not funny, hell is real. Hamuoni hii ni church ya kishetani. Ebu angalieni hizo drawings kwa shuka na hapo kwa ukuta nyuma ya pasi. Aha, siku ya kujazwa roho si watakuwa naked kabisa. Nyakati za mwisho ndio hizi, yaani vichwa vyao ni vya maana kuliko miili yao tu fyaka. Iko wapi hii nayo? Kanani bathing Sunday with the blood. God, we are sinners, forgive us Lord. Mbona wanaume wamevaa wanawake tu ndio hawana? Pin location. Dunia inaisha, mbona wamama mnabebangwa wana hivo? Hizi ni gani? Mbona pastor ako na nguo? I mean, is this for real? How comes pastor ako na nguo ila watu kwani hawaoni wakidanganywa? Why can't we make Bible our friend? Adam and Eve discovered they were naked and covered their bodies with leaves. Mwisho wa dunia, shindwe in Jesus name. Najua hapo sio Kenya cause wa Kenya hapa tungekuwa tunaenda tu kwa sababu ya mastyle deadly deadly. Na mbona pasta mwenyewe anazo nguo? Kesho utasikia si lazima uende na Siku ingine pasta atakuwa anabariki. Yaani mtu amevaa nguo zake, nyinyi mmekaa bila nguo mmekodoa macho. Sasa vitambaa ni vya nini? Heri kukosa kwenda church sasa ikifika ni haya maajabu. Na amepata followers jamani. What kind of church is this? Hii church ni ya masheto ama? Alafu pastor amevaa inafunika mpaka chini and fools wako comfortable uchi. Wajinga ndio waliwao. Mbona pastor ako na nguo? Dunia inaisha. Ai, na bado mnaenda hiyo church. Vile mko wengi, akili ilienda wapi? Anyway, ndoa zitajengwa na kuvunjwa. Wewe unacheza na mtu kuona kifua paja nje. Pasi sio lazima ukuwe mwanaume. Aya, nani anataka twende Neptune wote juu earth sioni ikipeleka po ujinga. Kichwa ndio uchi lazima kifunikwe. Wakristo. Mungu kuja haki tumechoka. Heri ufunike kichwa sijui ndio private part. Hawa wanagongania pure madness and their so said pastors are heavily clothed. Can never be Kenya. Ukijaribu hii huku tuna tuma abductors. Ni end times wadau, mwanze kuomba msamaha. Tumebakisha siku ngapi dunia iishe? I think I will be okay as a follower. Hapa kuna hidden agenda. Hii ni uchawi, dunia kuisha. Is this not a Nigeria? Huku sio Kenya kuzuri. God have mercy. We, mambo imechemka. Wamama tutakufa vibaya, Mungu atusaidie. My people cherish for lack of knowledge. Yaani hawa ni mama za watu wamefunga mashuka kwa kanisa. Witchcraft is real. Mbona pastor ako na chake? Signs of end time. Na bado tuko safarini ya kwenda mbinguni. Hii si cult haki. Ni siku za mwisho. Who am I to judge? Watu mwache kutumika vibaya hivi jamani. Yaani unakuwa deceived tu hadi utoe nguo, uvalie vitu za hizi. Dunia imeisha, hizi ni siku za mwisho and nani aliwaroga nyinyi watu? Kwa ukuta kumechorwa kitu kama ng'ombe. This is Masonic Church. Things with manipulation and church nilikataa mimi. God is always the way. Hii ni mapepo.
Being brainwashed is real. Anyway, kila mtu na imani yake sasa. Bora nikae kwa nyumba kama hiyo ndo church. Nani kama wachawi wamechoka kujificha juu we? Even the symbols on the altar and the linens are weird. God, people are perishing due to laziness in personally seeking the truth from the Bible. We, save us Lord, kweli tumepotea kwa makosa ya kujua. Dunia imeisha sasa, brainwashed, wanafikiria na mwili, akili hakuna. Madness at highest level. Kichwa ni private part juu wote wamefunga vitambaa. Pastor ni special ama one, dunia kwisha. Si huyu Mungu hujionea maneno iko wapi? Na siku hizi wanakuja na mawhite sana. Hii hapana. Wa brainwashed. Uko sure hii si Illuminati? Demonic. What scripture do they read? Dunia inaisha. Hizi ndio gani haki? Nowadays people don't fear their Jehovah. Ukweli ni rapture time imefika. Too bad, better to be a Muslim sasa kama itafikia hapa. Which country? I hope is not Kenya. Hell is real. Which town? Ujinga ya cult. God forgive those who not believe in you. Mko sure hiyo sio coven ya Alafu ikuwe ni pastor watu hai. So guys, what do you think about this video? Let me know at the comment section. Follow us at our social media handles. The Ivano TV Foundation, we are on TikTok. The Ivano TV Foundation, our Facebook page. And also, in case you would want to reach us, maybe you want to share your story, that is where our WhatsApp number is. Mko sure sio cult? Na mbona pastor and these men are properly dressed? Brainwashing haitumii sabuni. Alafu unapata tu bibi na bwana yake wamekaa tu hapo. Eti wanahubiriwa bila nguo. We demonic, dunia imeisha wa Yesu shuka. Wajinga sana. Pastor yeye ame full dress. Ile usherati iko huku nje, Mungu akifanya kama ile ya Lois mtu asilie. Pastor ako serious kweli, anafunza. So guys, allow me to end this video here. Don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be number one to be notified. Bye bye for now.